Pride.
Ni mkuu wa idara ya hisabati University of Dar es Salaam, ambapo unajua kwenye vyuo vikuu kuna miradi, kuna project, kuna research. Wanafunzi wanaposoma wanafanya research na staff wanafanya research. Naweza kufanya research wanafunzi peke yao au mwanafunzi peke yake au wanafunzi na mwalimu. Na unapofanya research, mwisho wa siku unategemea matokeo. Unaweza ukafanya research ukaibuka na kitu ambacho ni kinafaa, ni kipya au sio kipya, kinaweza kikabadilishwa kikawa na manufaa kwa jamii. Hiyo ndio lengo la research. Ukisikia kwenye research, na hiyo katika hii research week ya University of Dar es Salaam tunafanya kila mwaka. Mwaka huu ilikuwa ni research week ya 8. Research week ni kuangalia project zilizofanya vizuri zikaja na matokeo mazuri ambayo yanaweza kunufaisha kwa jamii. Katika idara ya hisabati ambapo huo mradi wa leo tulikuwa tunaufanyia kusudi uanze, huu ni mradi wa inaitwa Star Africa ambao ni kati ya University of Dar es Salaam na University ya Ujerumani, ambapo hii project inaangalia project ambazo zimefanya utafiti ambao ni mzuri unaweza ukanufaisha jamii. Lengo la project hii ya Star Africa ni kuangalia project ambayo ina kitu inaweza ikasaidiwa ikaenda kwenye biashara. Inapewa msaada, inapewa guidance mpaka itoke izalishe kitu kutumika kwenye jamii. Kuna mpango madhubuti kabisa ambao project watakaopatikana sio lazima awe ndani ya chuo. Umesikia masharti, lazima awe, anaweza kaa graduate yoyote, lakini sio zaidi ya miaka 5. Anaweza akaja kwenye hii project akaonyesha alichonacho, tukamguide, alafu akaanza kupewa msaada. Wanapelekwa Ujerumani, timu ya watu watatu au wanne kwenda kukaa mwaka mzima, ile idea alionayo isaidiwe kwenda mpaka kwenye product. Kwa hiyo ni zile potential project ambazo zinaweza zikawa zikasaidiwa kwenda kwenye community. Hili ni wazo zuri sana ambalo linaweza ikasaidia baadhi ya project nyingi kuweza kutoka. Of course ukiniuliza mimi, hii ni university ya Ujerumani ambayo tunashirikiana nayo, ambayo imekuja kufanya huo mradi, na ukiangalia sio university moja tu, umeona kulikuwa na university nyingine na yenyewe na idea almost hiyo hiyo, lakini kitu ambacho hata na serikali yenyewe ya kwetu ambayo basically msimamizi mkubwa ni COSTECH. COSTECH angekuwa anakuja kwetu kwenye vyuo anaziangalia project za namna hii ambazo sisi basically tunaweza kuwa tunaziona au zipo mnazichambua, unaichagua, unaipa uwezeshi. Hii kitu kinafanyika ndani ya nchi, lakini kinapaswa kuboreshwa. Yaani kikiboreshwa zaidi, kitu ambacho unaweza kusaidiwa na nchi ya nje, lakini ni vitu ambavyo tunaweza ukafanya kwa ndani. Yaani kunahitaji kuweka nguvu zaidi za serikali na fandi zaidi ili kusudi project zozote ambazo zina potential zinaweza kusaidiwa kutoa kitu ziweze kusaidiwa na kwenda kutoka kwenda kwenye market.
It is my pleasure and honor to welcome our guest of honor, Dr. Catherine, the Deputy Ambassador of Germany in Tanzania, who despite her tight schedule has agreed to come to the University of Dar es Salaam to officiate this crucial and very important event. Thank you very much. Your Excellency, we feel greatly honored to have you at the University of Dar es Salaam. I also extend my warm welcome to all participants for your readiness to avail your precious time to come and participate in the launching of the Star Africa project. Your Excellency, I'm happy to inform you that this event of launching Star Africa project has come at the right time on the first day of University of Dar es Salaam Research and Innovation Week, that is from today to 25th May 2023. I'd like to welcome you all to the event.
To see a variety of research outputs and innovations for the year 2023. Your Excellency, Star Africa Project started its mission in Africa, in Rwanda, at the University of Luanda in 2020, and Tanzania at the University of Islam in 2022. This is a two-year project as a pilot project which aims to identify and promote business ideas and startups in order to advise and support initiatives in entering the German market. The project will also launch a University of Dar es Salaam Incubator in June 2023 to support and grow science-related business ideas from students, staff, and other researchers. Your Excellency, the idea of promoting potential projects to grow to market is highly welcomed by the University of Dar es Salaam. This is a very good initiative. The university has many potential projects which can be supported through Star Africa Project. And may I also take this opportunity to ask all units with viable projects to contact the project coordinator, Dr. Sylvester Rugeiyamu, for assessment on the way forward. Your Excellency, the Star Africa Project will also perform the following activities: identify and select potential projects for startup process, run entrepreneurship and innovation trainings, offer mentorship to startup team, organize events as part of incubator program, such as with the guest speakers from the startup ecosystem in Tanzania. Guest of honor. The University of Dar es Salaam recognized the need for putting in place an operational structure and a mechanism that proactively promotes setups and innovations.
No, thank you so much for inviting me and be part of that program. The German government is proud to support several startup programs here in Tanzania. We have one here from Koblenz. We have another one from Berlin here on Thursday, so please join us on Thursday again. For those who come from Arusha, we have a startup house in Arusha. Who is from Arusha, by the way? Anybody from Arusha? Yeah. Have you met the startup house run by the Westerwelle Foundation in Arusha? It was opened October 10th last year. I was there too. Have you ever heard about it? Good. So we think that startups is a new phenomenon, even for Germany, because you should be aware that starting a startup has a high probability to fail. And to fail is for the German DNA unacceptable. We always want to be successful. We want to win. But we learned it from our American friends to try new things. And even for Tanzania, with a crowd of young, talented people, your government understood that for getting jobs for all the young people, it wouldn't work with the state only. It's a private sector who can offer job opportunities. So to broaden the basis for jobs, trying new business ideas, and that's startups. So I met wonderful, brilliant ideas. We talked about waste management before, that they produce these plastic bags, they collect them and they make bricks out of it for walls and houses and small constructions. There are more things. And just for you who think about maybe starting and take that opportunity offered you by the University of Koblenz, when you start on that path with a new business idea, you probably need somebody who guides you, a mentor. That's why we have the incubator by the young man with a name I can't mention. It's Mr. Olesanya, only the family name I can get to my mind, sorry for that.
You need somebody who will guide you, and we are proud that the University of Koblenz will offer that opportunity as an incubator center for you, because that is a way for you to avoid the same mistakes by several people. And if you fail, and you be aware that it's very, very high probable that you will fail, you should fail with some smart things, not by stupid things.
If you think about what are the biggest challenges for societies, and if you nail it down, for example, to climate protection, yeah, there are, if you think in these dimensions, I'm pretty sure you also can come up with good ideas, good solutions. A nice example is always plastic in the ocean. And if you have solutions for those kinds of challenges, you can be sure that they also can be related to a situation in Germany, markets in Germany, also other countries. We call it global products or global ideas, but especially in our case of the project, we can accompany you to apply for the scholarship, and we will do that by running an incubator here at the University of Tanzania, actually under the management of Adedeji. Deji, maybe you show your face. So Deji will come in from time to time, and he starts the incubation program, and then we have, of course, a couple of online sessions, and then he comes again, and then he will work with the teams. We will be at the mathematics department with our incubation space, so that will be a nice experience to go through it. So my wish to the students is really spread the good news that this project comes with the opportunity to apply for a scholarship.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.